Na kubwa zaidi tunatazama unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Tuanze bila kupoteza muda, unyonyeshaji ni vitu gani? Sijui tunaanza kwako.
Asante. Kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Alpha Fanuel, ni afisa lishe, nipo hapa halmashauri ya jiji la Dodoma. Tupo katika wiki ya maadhimisho ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Na unyonyeshaji ni kitendo cha mama ambaye amejifungua baada ya ujauzito kumpa maziwa mtoto moja kwa moja kutoka kwenye titi lake. Hicho ndo kitu kikubwa. Lakini tupo kwenye kuhimiza namna sahihi ya kuweza kuwanyonyesha watoto ili kuweza kupata kizazi hodari hapo baadaye. Na kwa kufanya hivyo tunakuwa na kauli mbiu ambayo inatusaidia. Inasema thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto. Tunatambua kwamba mama hawezi kunyonyesha peke yake bila kupata mchango wa jamii, ikiwemo mume wake na familia kwa ujumla, pamoja na mwajiri wake ama watu wengine ambao wako karibu yake. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaiendeleza hii kauli mbiu ili kuweza kumsaidia mama kunyonyesha mtoto wake.
Sawa, natamani kujua mwanaume ana play part ipi kumuhimiza mke wake swala zima la kunyonyesha mtoto, kwa sababu wengi hapo ndo huwa wanachanganya mambo yanakuwa tofauti, lakini natamani kufahamu ni kwa muda gani mtu anatakiwa aweze kunyonya ziwa la mama yake peke yake kwa muda gani?
Asante mtangazaji. Kwa majina naitwa Winnie Elia White. Kama ndugu mtangazaji alivyoweza kututambulisha, nitaenda moja kwa moja kwa swali lililoulizwa na mtangazaji. Mwanaume ana play vipi part katika unyonyeshaji? Mwanaume ataanza kuplay part tokea mama anapokuwa mjamzito. Kuanza kuhudumia familia yake, kuhakikisha kwamba kuna vyakula vya kutosha ambavyo mama atapata ili aweze kutengeneza maziwa, kwa sababu maziwa yanaanza kutengenezwa tangu mama anapokuwa mjamzito. Lakini pia mama atakapojifungua, baba anatakiwa awe karibu na mke wake ili kuweza kuhamasisha vichocheo vya maziwa viweze kutengenezwa. Lakini pia baba anatakiwa aweze kuhakikisha, tunasema ile kodi ya meza. Kama walikuwa wawili, kodi ya meza walikuwa wanatoa shilingi 1000. Watakapokuwa wameongezeka, ina maana ile kodi ya meza ambayo ni pesa iweze kuongezeka ili kuweza kukidhi mahitaji ya vyakula kwa pale pale nyumbani. Lakini pia tunasema hivi, masuala ya uzalishaji wa maziwa kwa mama yanaendana na masuala ya homoni. Baba akiwepo karibu na mama wakati wa kunyonyesha, inasaidia au inachangia maziwa yaweze kuzalishwa kwa wingi yatakayoweza kusababisha mtoto aweze kupata maziwa ya kutosha.
Sawa, tunazungumza wiki ya unyonyeshaji kwa ujumla wake. Tupo na Alpha Fanuel, lakini vile vile Winnie Elia, wote ni maafisa lishe, tukizungumza masuala mbalimbali kuhusu unyonyeshaji kwa ujumla wake. Hapo hapo natamani utuweke sawa ulipozungumza sehemu ya baba kwenye unyonyeshaji, na ukasema akiwa karibu basi zile homoni zinafanya uchocheaji na maziwa yanapatikana. Vipi kwa kina mama ambao wanaishi peke yake, wanadhurika nini hapo?
Okay, sawa mtangazaji. Maana yangu ilikuwa ni kwamba kuna hii tabia ambao mama akishajifungua wanaume huwa wanakaa mbali. Tunaambiwaga kwamba tunanuka maziwa. Kwa hiyo unakuta mwanaume anakuwa harudi nyumbani. Sasa kile kitendo cha mwanaume kutokurudi nyumbani, mama anakuwa na msongo wa mawazo au stress ambayo inaweza ikapelekea maziwa yasiweze kutoka kama inavyotakiwa. Lakini inawezekana akawa yuko mbali, mwanaume akawa yuko mbali na mke wake, lakini wanawasiliana. Kama kuna mawasiliano tayari kunakuwa kuna ukaribu unakuwepo. Kwa hiyo hapo patakuwa hapana madhara.
Okay, sawa. Natamani kufahamu pia kwenye swala zima la kuna faida gani kwa mtoto anayenyonya maziwa ya mama kwa miezi 6 ya mwanzo.
Asante. Kabla sijasema faida, nadhani kuna swali ulituuliza kuhusu mtoto anatakiwa anyonyeshwe kwa muda gani.
Yeah.
Pindi tu mama anapojifungua, lile lisali moja baada ya mama kujifungua, Uzuri tuna wahudumu wa afya, manesi ambao wanafahamu hivi vitu. Kwa hiyo mama tu akijifungua moja kwa moja wanamweka mtoto kwenye titi la mama ili kusaidia vile vichocheo viweze kutoa maziwa. Lakini baada ya hapo mtoto anatakiwa anyonyeshwe ndani ya miezi 6 ya mwanzo bila kupewa chochote, kwa sababu maziwa ya mama yanajitosheleza kwenye virutubishi vyote, lakini pia yanajitosheleza kukata kiu ya mtoto. Baada ya miezi 6 tutaanza sasa ulishaji wa watoto wadogo. Anakuwa anakula vyakula mbalimbali, lakini huku anaendelea kunyonya maziwa ya mama mpaka anapotimiza miaka 2. Kwa pale tunasema kwamba mtoto anakuwa ameweza kupata maziwa ya mama katika uwiano sahihi. Jambo la pili, umesema kwamba kuna faida gani? Zipo faida nyingi, zipo faida kwa mama, lakini zipo faida kwa mtoto. Labda nianze kwa mama. Kwa mama tena ninasisitiza kwa sababu unyonyeshaji sio ushamba ama labda unakuletea madhara yoyote. Unyonyeshaji una faida kwa mama. Kwanza, inatengeneza mahusiano mazuri ama bond kati ya mama na mtoto. Yaani mtoto anajihisi kupendwa, anahisi kwamba hayuko peke yake. Kwa hiyo ina maana mpaka anapokuja kukua baadaye, anajiona kwamba mimi ni mtu wa thamani, ninathaminika katika jamii, katika familia, kwa sababu tu ya ule upendo ambao aliupata kwa mama yake. Lakini pia inamsaidia mama kurudi, kupunguza uzito ule ambao aliupata kipindi cha ujauzito kwa haraka. Lakini pia inasaidia kuzuia tatizo la upungufu wa damu. Mama anaponyonyesha, namna ambavyo vichocheo vinafanya kazi na huku damu inaendelea kupungua taratibu kuliko mama ambaye hanyonyeshi. Kwa upande wa watoto, inasaidia sana katika kinga ya mwili. Mtoto anapata virutubishi vyote ambavyo vinahitajika na kinga yake ya mwili inakuwa juu na anaendelea kuwa na afya bora.
Sawa, faida nyingi ambazo umezisema za mtoto kunyonya maziwa ya mama peke yake kwa miezi 6. Ikiwa tofauti inatokea nini?
Asante. Kwanza kuna mazingira ambayo baadhi ya watoto anaweza akashindwa kunyonya maziwa ya mama peke yake. Mfano, mtoto aliyefiwa na mama yake. Lakini kwa wale ambao ni wale ambao wazazi wapo alafu hamnyonyeshi, kwanza mtoto si anamuona yule mama. Kwa hiyo kuna namna ambapo anaona huyu mama hanitendei haki. Lakini kiafya ni rahisi mtoto kupata tatizo la utapiamlo ama udumavu, kwa sababu hapati vile virutubishi vyote ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo unaweza ukapata mtoto lakini labda akawa uzito wake kila siku unaenda kwa kupungua. Wote tunafahamu kwamba mtoto anapozaliwa tunakuwa tunafanya tathmini ya hali yake ya lishe, tunaangalia uzito wake, tunaangalia urefu wake. Kwa hiyo kwa mtoto ambaye hapati maziwa ya mama endelevu au anaanzishiwa chakula mapema, ni rahisi kupata changamoto ya udumavu, ya utapiamlo na madhara mengineyo. Lakini hata ukuaji wa mtoto unaweza ukachelewa, ukuaji wa ubongo, lakini hata ukuaji wa namna tu mtoto anavyofanya vitu, anaweza akawa amechelewa kwa sababu ya kukosa kunyonyeshwa.
Kuongezea hapa ndugu mtangazaji, kama mwanzo mwenzangu alivyosema, amesema umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto inasaidia kwenye kinga mwili. Kwa kama mtoto hataweza kunyonyeshwa maziwa ya mama, ina maana hata kinga yake itakuwa iko dhaifu, itakuwa ni rahisi kupata magonjwa. Na akianzishiwa vyakula vingine, utakuta watoto wengine ambao wanapewa mfano kama maziwa ya ng'ombe kabla hajafikisha umri wa miezi 6, wanakutana na tatizo la allergy, uzehe, uzio.
Mzio.
Utakuta mtoto anatoka na vipele vipele vingi, au wengine wanakuta watoto wanakuwa wanaharisha. Pale anapoharisha ndipo anapopoteza pia na virutubisho, ndo mwisho wa siku itapelekea tatizo la utapiamlo.
Sawa, vipi kuhusiana na wale wazazi ambao wanakamua maziwa? Kwa nazungumza na Emi mwanzoni hapo. Wanakamua maziwa alafu wanayahifadhi, alafu wanasema labda dada wa kazi utampa, au wanahifadhi yeye alafu anakuwa anampa taratibu taratibu kupitia vile vikopo. Hii ipoje?
Asante.
Ni jambo zuri sana kama likifanywa kwa usahihi, kwa sababu kiuhalisia kumnyonyesha mtoto miezi 6, yani wewe kuwepo hapo ni kazi ngumu, lakini ni kazi ambayo inawezekana. Sasa kwa mazingira ambayo wewe hautaweza kuwa nyumbani, ndo tunashauri mama akamue maziwa. Anakamuaje? Kuna labda niseme kwa mfanyakazi ambaye anakuwa anapewa ile ruhusa ya miezi 3, alafu miezi 3 anarudi kazini, bado tunamuhimiza yeye afanyaje, anyonyeshe miezi 6. Kile kipindi cha miezi 3 anapokuwa nyumbani, tunahimiza akamue maziwa, lakini anafanya kwa namna sahihi na kuzingatia usafi. Tunavyokamua maziwa anaweza, inategemea na uwezo wake. Mwingine anaweza kukamua kwa kutumia mikono, mwingine anaweza kutumia mashine. Zipo mashine za ambazo hazitumii umeme na zinatumia umeme. Na maelekezo yake, uzuri haya mambo tunaelekeza kila siku katika kliniki zetu za mama na mtoto. Akishaweza kukamua yale maziwa, anaweza kuyahifadhi. Kama ana jokofu anaweza kuyahifadhi, na yale maziwa anaweza akakaa hata masaa 24, lakini kama hana yanaweza yakakaa masaa 6 mpaka 8 kama yapo katika mazingira masafi. Na anapompa mtoto maziwa kama yametoka kwenye jokofu, haruhusiwi kuchemsha yale maziwa. Anatakiwa achemshe maji. Maji yakiwa ya vuguvugu, anaweka labda kwenye beseni, alafu anachukua yale maziwa anayaweka. Yakipata lile joto la yale maji ndo mtoto anaweza kunywa, lakini lazima ayajaribishe kwenye, tuseme kwenye kiganja cha mkono. Kama yasipomuunguza pale, ina maana na mtoto hayatamuunguza. Sasa kwa mama ambaye anakaribia kurudi kazini, ina maana hilo jambo anatakiwa alifanye labda mwezi mmoja kabla, ili pia na yule msaidizi wake awe anaona namna anavyofanya, namna anavyosafisha hivyo vyombo, ili hata anapokuwa kazini ile kitu mtoto anakuwa ameshaizoea, lakini inakuwa katika hali ya usafi. Na jambo lingine, kitu ambacho tunakisisitiza sana wakati mtoto anapewa maziwa kukamua, anatakiwa tuseme kama mama ameweza kukamua mils 200, hatakiwi kumpa mtoto zote kwa sababu inategemea pia ulaji wa mtoto. Kama mtoto labda anaweza tu akanywa mils 10, ambapo labda ni robo kikombe. Kwa hiyo anachukua kikombe kingine, anapunguza kidogo yale ambayo mtoto anaweza kunywa ili yasiweze kuleta bakteria wakaenda kuharibu yale maziwa yanayobaki. Kwa hiyo hilo ndo jambo kubwa katika kukamua maziwa. Lakini pia siku hizi utandawazi umeendelea. Kwa hiyo hata hivyo katika kumnyonyesha mtoto miezi 6 ni rahisi sana, kwa sababu kuna vipaket ambavyo kabisa unaweza ukaandika tarehe ambapo ulikamua lakini na mils, alafu unayagandisha. Kikubwa tu unatafuta sehemu ambayo unavipaki vizuri visiweze kupata sijui nisemaje, contamination kutoka kwenye vyakula vingine kule kwenye fridge. Basi.
Okay, umezungumza vitu vingi lakini kuna hili tatizo wanawake baadhi yao wanakutana nalo sana. Unakuta kajifungua lakini maziwa ni machache, sio ni madogo niseme hivyo. Shida kwenye upande wa unyonyeshaji. Sasa wanashauriwa watu hawa watumie vyakula gani ili kuweza kusaidia kuongeza maziwa?
Asante. Kama mwenzangu alizungumza umuhimu, nitarudi kwanza nyuma ili tuweze kupata flow vizuri.
Okay.
Umuhimu wa baba ni nini? Kipindi cha ujauzito ni kipindi muhimu sana, na tunasemaga siku 1000 za mwanzo bora wa mtoto. Mama anapokuwa mjamzito anatakiwa azingatie lishe yake. Lishe yake, yani hatusemi chakula, labda chakula hichi kimoja. Kuna makundi 6 ya chakula ambapo mama anatakiwa ale ili katika kipindi chote kile cha ujauzito anaendelea kufanyaje, kutengeneza maziwa. Lakini anapokuwa, kwa hiyo atakuwa pia anahudhuria clinic, kuna vidonge huwa anapatiwa kwa ajili ya kusaidia afya yake. Kwa hiyo muda anapojifungua ni kawaida maziwa yasitoke mwanzoni mengi. Hiyo ni kawaida na inamtokea Kila mama. Lakini kwa yule mama ambaye amekuwa anahudhuria clinic anafahamu hilo jambo, anaelezewa kwamba hichi ni kitu cha kawaida, ila unachotakiwa endelea kumnyonyesha mtoto ama endelea kumweka mtoto karibu. Yani mtoto unakuwa unamkumbatia, wengine wanasema hata ni style ya kangaroo, unamkumbatia, yani mwili vile vichocheo vinaanza kuwa kutengenezwa. Kwa hiyo yani ni kama akili inaambiwa kwamba jamani, sasa hivi kuna mtoto amezaliwa, anatakiwa afanyaje? Ale. Kwa hiyo jinsi yule mtoto anavyoendelea kunyonya, hata kama yanatoka kidogo, yule mama anavyoendelea kula, mtoto anavyoendelea kunyonya, maziwa yanatoka. Lakini tunazingatia sasa ale vyakula vya moto, lakini ale vyakula vya majimaji kwa wingi, alafu ale anywe maji ya kutosha, apate muda wa kupumzika, lakini asipate msongo wa mawazo, kwa sababu yani akipata tu msongo wa mawazo maziwa ni rahisi kutoka. Labda kama ana changamoto nyingine ya kiafya, basi hapo daktari anaweza akamsaidia. Lakini tuna vitu vyetu vya asili. Sasa hivi tunasema tuna makundi 6 ya vyakula. Mfano kundi la kwanza kunakuwa ni nafaka, kuna mizizi na ndizi za kupikwa. Sasa kundi la pili ni vyakula vya asili ya wanyama. Kundi la tatu jamii ya mikunde na vinginevyo. Yaani sasa mtu anaangalia vipi vinapatikana kwenye jamii yake, anapata virutubishi vyote. Kuna matunda, kuna mboga mboga, mafuta ambayo ni salama na maji. Kwa hiyo sasa mama akiweza kupata angalau kitu kimoja kimoja kutoka kwenye hilo kundi, ni rahisi kupata maziwa. Mfano, mama labda ambaye anachagua chakula, labda akasema tu yeye atakuwa anakula ugali na maharage. Pale ni ngumu kupata nini? Utapata maziwa lakini yanakuwa yana ubora sana, kama ambavyo ukila labda ugali, maharage, dagaa, mboga za majani na kipande cha chungwa. Na hili ni jambo ambalo linawezekana kwenye jamii yetu, hata mtu ambaye yuko kwenye hali ya chini, kwa sababu nyie ni mashahidi wote tunakula, ila tunakula nini? Tunaangalia kilichopo kwenye mazingira yetu. Hata mwingine anaweza akasema kununua labda mboga ni gharama, basi kuna hizi bustani viroba. Kwa hiyo mtu akizingatia hivyo, alafu akazingatia ule ushauri anaopewa kule kliniki ya mama na mtoto, ni rahisi kupata maziwa.
Tunazungumza wiki ya unyonyeshaji ambayo imeanza leo tarehe 1 mwezi wa 8. Vitu vingi vizuri tunavizungumza hapa. Una swali lolote linalokutatiza kuhusu unyonyeshaji, tuandikie kupitia 0735 78 78 20. Vipi mama anayenyonyesha huku anatumia dawa ipoje?
Asante. Anatumia dawa gani?
Mgonjwa.
Sawa, maana ninaweza nikawa nanyonyesha, nina mafua, nina malaria na mengine. Hapo nimekuelewa. Labda tuseme ni mama mwathirika, alafu ananyonyesha. Kila mama ana haki ya
Uchanganue vyote hizo dawa za kudumu za muda mrefu kama waathirika, na hizi ambazo za homa 2 3, ana malaria, ana typhoid na vitu vingine kadha wa kadha.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Katika mambo yote tunazingatia sana ushauri wa daktari pale ambapo mgonjwa mama aliweza kwenda kuona na akapewa hizo dawa. Kila dawa inakuwa ina maelekezo yake na yule mama atakuwa amepewa maelekezo. Lakini kwa ujumla wake, mama ambaye ni mwathirika, kipindi anapokuwa anahudhuria kliniki za mama na mtoto, huwa wanaelekezwa namna sahihi ya kuweza kuendelea kutumia dawa, lakini namna ya atakapokuwa amejifungua wanaruhusiwa kunyonyesha miezi, anaruhusiwa kunyonyesha miezi 6 kama kawaida kama mama mwingine, huku anaendelea na matumizi ya dawa, lakini mpaka anafikia mwaka mmoja anaruhusiwa kunyonyesha. Lakini inavyoendelea vile mtoto anachukuliwa vipimo. Akishatimiza mwaka mmoja mtoto akapimwa, akionekana hana maambukizi, basi ataacha kumnyonyesha, ataendelea tu kumpa chakula kama kawaida. Akiwa na maambukizi basi ataendelea tu kunyonya, anaendelea pia na nini? Na dawa. Kwa hiyo tunaposema kwamba watoto wanatakiwa wanyonyeshe, haimbagui mama ambaye ameathirika ama Hajaathirika. Na kama mtu pia anatumia dawa zingine, ina maana atapata maelekezo kutoka kwa daktari husika ambaye amemhudumia.
Mm. Mm.
Kwa upande wa kawaida umesijasikia kwamba mwathirika na ambaye anatumia dawa za kawaida.
Be. Aha, yani labda sio mwathirika, lakini ana magonjwa tu, tuseme labda amepata typhoid, si anatumia dawa.
Yeah.
Kwa hiyo daktari atampa maelekezo.
Maelekezo hayo yataonyesha kwamba kama labda ana dawa ambayo itamfanya yeye ashindwe kunyonyesha, daktari atatoa maelekezo hayo.
Okay.
Yes.
Unadhani kuna changamoto yoyote ya mama wa Kitanzania anakutana nazo katika swala zima la unyonyeshaji? Yaani kwamba hii ni changamoto kwamba yani imetokea hawezi kufanya hivyo kunyonyesha mtoto.
Lipo. Lipo. Kikubwa ni mama mwenyewe inategemea.
Mm.
Wamama wengine wengi wanajali sana mionekano yao. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakuwa hataki kumnyonyesha mtoto.
Mm.
Ehe, tumeshakutana na mambo kama hayo. Unakuta labda hiyo mimba hakuipanga, yani hakutarajia, na yani imekuja tu ghafla. Maana nisiseme bahati mbaya, imekuja ghafla, basi amepata yule mtoto lakini hampendi, labda anaona kwamba huyu mtoto, labda mama alikuwa anasoma, anaona
Mm.
Mm.
kwamba huyu ananikatizia ndoto zangu. Kwa hiyo unakuta yeye kama yeye anakataa kumnyonyesha mtoto. Lakini ndio maana huwa mara kwa mara tunatoaga elimu umuhimu wa kuhudhuria clinic mapema. Angalau kule unapata elimu, kwa hiyo saikolojia yako inaanza kukaa sawa kuanzia kipindi kile. Kwa hiyo hata kama ni mimba ambayo labda mtu hakutarajia, lakini ile ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni rahisi kufanyaje kumnyonyesha mtoto. Lakini wengine wanapitia changamoto. Tunajua wote duniani ni rahisi kupata changamoto. Siku hizi tunasikia sana kuhusu afya ya akili, na kila mtu ana namna yake ya kuchukuliana na mambo.
Mm.
Mwingine akipata matatizo, anapata, tuseme anapata sonona hapo kwa hapo na anashindwa namna ya kuitatua. Kwa hiyo automatically maziwa yanafanyaje, yanakata, hayawezi kutoka. Na ndio maana tunasisitiza sana. Kwanza tunawapongeza wababa ambao wana support wake zao au wana support watu wake zao kunyonyesha, lakini pia wanasaidia kuweka mazingira sawa. Yani bila chakula, mama asipokula pia ubora wa maziwa unapungua. Kwa hiyo baba anavyomsaidia mama, anavyokuwepo pale, mama hajisikii mpweke, ni rahisi pia mama kunyonyesha bila kupata changamoto yoyote.
Vipi ile hali ya kunyonyesheana? Yaani labda mtoto ni wa Emi, wewe unamnyonyesha. Inatokea kwa namna mbili. Inawezekana labda ukaona labda mama huyu changamoto labda maziwa hayatoki vizuri, mama huyu anatoka vizuri, anaenda kumnyonyesha. Hiyo situation ya kwanza. Utanipa ufafanuzi. Lakini kuna ile hali ya mama anapojifungua, mwingine anapoteza maisha, kwa mtoto anabaki mwenyewe, anaruhusiwa kunyonyeshwa na mtu mwingine.
Sawa, asante sana kwa swali zuri. Lile la kwanza kwamba mama yupo, yani tuseme kuna wazazi wawili, lakini mmoja ana changamoto, mwingine hana.
Mm. Ndio. Mm.
Nitarejea kama nilivyoeleza mwanzoni. Hii miili inatofautiana na vichocheo. Lakini mara nyingi tunapoanza kunyonyesha, tuseme zile siku 2-3 za mwanzo, huwa ni kawaida maziwa kuchelewa kutoka. Lakini namna ambavyo unakaa na mtoto wako, unajitahidi, unakula vyakula tuseme kutoka makundi yote 6 ya vyakula, ni rahisi yale maziwa kutoka. Kwa hiyo kwa hapo mimi sitashauri kama mama yupo hai then alafu mtoto wake anyonyeshwe na mtu mwingine. Ina maana wewe mama lazima uchukue majukumu yako. Wewe yule mtoto ndio wa kwako na lazima uchukue majukumu ya kuweza kumnyonyesha yule mtoto. Lakini kwa mtoto ambaye amepata changamoto, amefiwa na mama, hilo ni jambo ambalo litaenda mbali zaidi mpaka litahusisha ustawi wa jamii. Wao wenyewe ustawi wa jamii Kuna maafisa ustawi wa jamii mpaka kwenye ngazi ya kata ambao wanaweza kufuatilia sasa ile hali na kuzungumza na ndugu wa ile familia, na wao wenyewe wakafikia makubaliano mpaka kupima afya na kuona kama mtoto hatapata madhara yoyote. Sasa hilo ni jambo ambalo litakuwa ni la kibinafsi, hatuwezi kutolea maelezo kwa ujumla kwa sababu inategemea na familia na inategemea na wale wataalamu walioko mahali pale, maafisa ustawi na wengineo kuweza kufanya maamuzi ya pamoja. Lakini ikishindikana, ina maana yule mtoto atapewa maziwa mbadala kwa miezi yote 6.
Mwanzo umegusia swala zima la wajawazito kuhudhuria kliniki. Kuna ambao wanatusikiliza muda huu na wamechelewa au kuna wengine kabisa yani hana huo mpango kwa sababu wapo wa hivyo. Anatakiwa ahudhurie kliniki mimba ikiwa na muda gani?
Mtangazaji, mama anatakiwa ahudhurie kliniki punde tu atakapojihisi yeye ni mjamzito. Na atajisije? Sisi wanawake huwa tunaenda hedhi kila mwezi. Kwa hiyo akiona kwamba mwezi huu sijaweza kupata sadaka yangu au kuingia mshahara au kuingia kwenye hedhi, hapo hapo anatakiwa aende kliniki ili aweze akapatiwe, apime ajue kama yeye ni mjamzito au sio mjamzito.
Mshahara tunaita.
Na atakapokutwa yeye ni mjamzito, hapo hapo anatakiwa aanze kuhudhuria kliniki.
Na kwa ambao wanachelewa, maybe anakuja mimba ikiwa na mwezi mmoja, kuna shida yoyote ambayo inatokea?
Hakuna shida, ataendelea kupata huduma kama kawaida.
Kama kawaida.
Ndio. Na lakini pia anatakiwa ahudhurie yeye pamoja na mwenzi wake.
Samahani.
Wagumu hawa. Hey.
Lakini mbali na hivyo, kuna shida akichelewa, japokuwa haya ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ila anapokuwa amewahi basi anapata huduma zote anazostahili. Mara nyingi kama mmewahi kusikia, kuna watoto wanazaliwa tuseme na mgongo wazi. Kuna kule kliniki anapoenda anapewa vidonge madini chuma na asidi ya foliki, anapewa vidonge vya kuzuia mtoto asije akazaliwa na malaria, anapewa dawa za minyoo na vinginevyo vingi. Kwa hiyo tuseme yule mama, lakini pia anashauriwa kuhusu lishe yake, namna ya kumnyonyesha mtoto na mengineo mengi. Kwa hiyo yule mama tuseme anakuja ndani ya mwezi mmoja, yani inakuwa kama sio Mungu kuingilia kati, ni rahisi kumpoteza mama ama kumpoteza mtoto ama kuzaa mtoto mwenye uzito upungufu ama mwenye changamoto zozote za kiafya. Kwa hiyo tunashauri sana wawahi clinic ili basi hata kama mama mtoto labda kuna changamoto, mtoto anaigundua mapema, ama labda hata mama kuna changamoto labda hataweza hata kujifungua kawaida, inagunduliwa mapema, anafanya maandalizi mapema na tunaweza kuokoa maisha ya mama na maisha ya mtoto.
Kuna watoto ambao wanazaliwa wanasema kabla ya muda, premature. Wenyewe kwenye unyonyeshaji wapoje, ama Kiswahili kirahisi wanaitwa watoto njiti?
Asante sana. Wale watoto ni watoto kama watoto wengine, ila tu changamoto imetokea. Watakapozaliwa vile kuna vyumba maalum ambao wanakuwa nawekwa, lakini mama anashauriwa wanakamua maziwa, afu anakuwa anampa kidogo kidogo, kwa sababu yule mtoto anakuwa mfano kwenye taya zake anakuwa bado hajakomaa.
Ndio.
Kwa hiyo ili kumkinga na kumsaidia mtoto aweze kupata maziwa kiurahisi, mama anakamua maziwa na kuweza kumpatia, anakuwa anamnyosha kwenye vikontena ni vidogo sana, yani viko hospitali vinafahamika. Kwa hiyo anaendelea kupewa maziwa huko huko, anakuwa kwenye chumba cha joto. Kwa hiyo anakuwa vizuri kama mtoto mwingine.
Sawa. Kuna hii hali ambayo of course ipo na sijajua mnashaurije. Mara nyingi baadhi ya vitu vikizidi wanasema vina madhara. Kuna haya mapenzi, mimi nampenda labda Emi na ananyonyesha, namuomba kidogo ninyonye.
Jamani.
Na mama anaweza akanipa labda kwa ajili mimi ni mume, mimi ni baba wa mtoto, anaweza akanipa, lakini hajui labda madhara hayo yanaweza yakatokana na nini. Kitaalamu swala hili lipoje?
Amenichekesha.
Hawa wana mambo hawa.
Lakini hamna madhara yoyote, japokuwa tu unakuwa unampunguzia mtoto.
Kwanza hata ipendezi.
Yaani
Kama
Kwanza maziwa yenyewe yana ladha, ile ladha yenyewe jamani.
hebu acheni
Jamani, we ni mkubwa kanye tu ya ng'ombe.
hayo mambo. Afya gani? Afya ya mtoto. Wewe sio mtoto, mtu mzima.
Afya ya mtoto. Hapana, yale ndio maana yale maziwa yanatoka mtoto akizaliwa, lakini mtoto akishafika umri fulani hayaendelei tena kutoka kwa sababu wewe huyahitaji. Anayehitaji ni mtoto.
Yaani ndio maana tunasema kwamba ndani ya miezi 6 ile ya mwanzo mtoto atanyonya maziwa ya mama pekee. Baada ya miezi 6 yale maziwa yanakuwa hajitoshelezi. Tunasema tunaanza kumpatia vyakula vya nyongeza ili kwenda sasa kuongezea virutubishi vingine ndani ya maziwa ya nani? Yale ya mama ambavyo vinakuwa vimepungua.
Ndio.
Sasa mtu mzima
Hawa ndo wale wa nyongeza sasa kwenye vyakula vya nyongeza. Tuangazie kwenye swala zima la afya ya mtoto. Je, kuna hatari yoyote mtoto asiponyonya maziwa ya mama yake?
Hatari ipo. Kikubwa hata kuwa kama inavyotakiwa, kwa sababu mtoto anakuwa kwa hatua mbalimbali. Kuna hatua ambayo mtoto anatakiwa mpaka hapa alipofika labda awe amekaza shingo, mpaka hapo alipofika anatakiwa awe anaweza kukaa mwenyewe, labda anaweza labda kusimama, kutambaa ama kusimama kwa kushikilia vitu. Sasa ni rahisi yule mtoto akachelewa. Yaani unaweza ukakuta labda mtoto, tuseme mtoto mpaka na miezi 6 bado shingo yake haijakaza. Kama hana changamoto, labda unajua haya mambo pia ni Mungu anahusika, lakini sasa kuna njia nzuri ambapo kama ukimnyonyesha mtoto ni rahisi zile hatua kwenda kwa usahihi kama zinavyotakiwa. Lakini pia kuna changamoto kubwa la swala la udumavu. Mtoto ni rahisi kudumaa asiponyonyeshwa maziwa ya mama peke yake. Na udumavu ni swala zima ambavyo hata baadaye mtoto anakuja kuathirika, kwa sababu hatuangalii tu ule swala la muonekano, labda mtoto anakuwa mfupi ama mrefu, lakini pia kwenye akili, kwa sababu ubongo wa mtoto bado unakuwa unaendelea kutengenezeka. Kwa hiyo unaweza ukapata mtoto ambaye baadaye anashindwa kuja kufanya maamuzi. Yaani wote tunapenda yule mtoto ambaye akienda darasani tunalipa ada, anaelewa, lakini unashangaa nabadilisha shule moja mpaka nyingine, mtoto haelewi.
Yeah.
Nimechapa, nimefanyaje, mtoto haelewi. Na changamoto sasa, tunasemaga hii ni critical age. Yaani kuna umri ambao mtoto anatakiwa apate lishe sahihi. Yaani apate kwa ubora, tuseme miaka 5 kushuka chini. Yaani yule mtoto ni wa kumzingatia sana, ili kuna mambo yasipofanyika pale, yule mtoto akikua hakuna kitu kingine chochote unaweza ukakifanya. Lakini pia kuna changamoto za kinga ya mwili. Mtoto asiyenyonyeshwa ni rahisi akakosa vile virutubisho na kinga yake ya mwili ikashuka na hatimaye akapata magonjwa.
Sawa, tunatamani kusikia sauti yako mara baada ya kupata elimu adhimu kutokea kwa maafisa lishe ambao wako hapa. Tumeungana nao tukizungumza kuhusu wiki hii ya unyonyeshaji. Yuko Alpha Fanuel pamoja na Winnie Elia. Na kubwa zaidi tumejikita kuzungumza unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Wiki hii ndio inaanza hivyo. Yes, pokea tu Emi. Wiki hii ndio inaanza hivyo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 ndio itakuwa hitimisho hilo.
Hello? Hello?
Sawa, naona labda mtandao una shida.
Yeah.
Huyu hapa. Okay, sawa. Kama mtandao kwako unasumbua kidogo unaweza ukatuandikia, lakini kama mtandao kwako uko vizuri tupigie tubadilishane mawazo kuhusiana na hichi ambacho tunakizungumza asubuhi ya leo.
Naomba nipite jumbe fupi, anasema habari za asubuhi, salama. Mimi nina rafiki yangu ni mjamzito, anaelekea miezi 6 sasa na hajaanza kliniki. Nimemshauri akaanze, akasema yuko busy na kazi. Kwa hiyo ataanza mwezi wa 9, ujauzito utakuwa na miezi 7. Ili asiende muda mrefu kliniki, je, kuna madhara yote ambayo atayapata? Swali la kwanza hilo ameuliza.
Mna sehemu ya kunoti, nataka niwape ili karatasi.
Okay, niendelee au nitulie kidogo?
Tulia kidogo, atafute sehemu ya kuandika.
Tulie kidogo.
Dada, tukupe ama unayo? Unayo, okay. Nambari zetu ni 0735 78 78 20. Unatupigia hapa ama unatuandikia tukizungumza masuala mbalimbali ya unyonyeshaji.
Amesema na rafiki yake ni mjamzito, anaelekea sasa hivi miezi 6 na hajaanza kliniki. Nimemshauri aende kliniki, anasema yuko busy na kazi, kwa hiyo ataanza mwezi wa 9, ujauzito ukiwa umefikisha miezi 7. Anasema je, kuna madhara yote ambayo atayapata? Swali la kwanza hilo. La pili anasema maziwa ya mama mtoto ni muhimu, badala ya yakiwa yana shida utafanyaje? Tena shida yenyewe ugonjwa bila ya maziwa. Anaitwa Mzalamu, japokuwa hujaeleweka sio kulenga kitu gani. Anasema je, ukiwa unanyonyesha na haujaona mshahara wako bado ukishiriki na mumeo unaweza kupata tena ujauzito? Au nirudie tena? Limekaa sawa? Anasema nikianza kunyonyesha mtoto najisikia kiu sana. Je, hiyo ni hali ya kawaida? Naomba ushauri. Anaitwa Hawa kutoka pande za Itigi. Okay, anasema anaitwa Baba G, anasema kuna madhara gani kwa mtoto aliyeachishwa kunyonyeshwa kabla ya muda wake wa kunyonyeshwa? Kuna madhara gani mtoto aliyeachishwa kunyonyeshwa kabla ya muda wake kunyonya? Amesema hivyo. Anasema kuna mtoto ambaye ananyonya maziwa kwa bahati mbaya, mama akapata ujauzito. Je, utaratibu gani ufanyike wa kiafya? Na swali hilo. Swali lingine anasema anaitwa Johni kutoka pande za Ngalanda. Anasema wataalamu, asanteni sana kwa elimu nzuri, Mungu awalinde. Karibu sana tuweze kujibu maswali ya wasikilizaji.
Asante, nianze na swali la kwanza. Kuna madhara gani ya kuchelewa clinic? Ndo nilichokipata kwamba rafiki yake amesema anashindwa kuenda clinic kwa sababu yuko busy na kazi. Kiuhalisia nilishalizungumzia, lakini nitarudia tena kwa faida ya wengi. Tunashauri mama aweze kuwahi clinic kwa sababu kuna faida ambazo anazipata. Na kuna madhara. Madhara anakosa, kwanza anakosa elimu ya kujua kwamba anatakiwa afanye nini, kwa sababu hicho ni kitu kigeni kwenye maisha yake, anatakiwa afanye nini na asifanye nini. Lakini kama nilivyozungumzia kule wanapewa, tuseme kuna madonge ya madini chuma na asidi ya foliki. Haya madonge yanasaidia sana katika swala zima la kuongeza damu. Kwa mama anapochelewa, yale madonge, vile vidonge anatakiwa anywe kila siku mara moja. Kwa kila anavyohudhuria kliniki anapewa vile vidonge anatumia, vinasaidia sana kuongeza wingi wa damu. Tumekuwa na changamoto ya damu pungufu ama damu inapungua, na hiyo changamoto inaweza kupelekea mama kufariki kipindi anajifungua kwa sababu anapoteza damu nyingi. Kwa hiyo mama ambaye atachelewa, ni rahisi kupoteza damu. Sasa unaweza ukapoteza damu lakini ukabaki na maisha, lakini pia unaweza ukapoteza nini? Maisha.
Ndio.
Lakini pia mtoto anakutegemea lishe yako kipindi wewe unafanyaje, wewe ukiwa mjamzito. Kwa hiyo yule mama anavyochelewa, pia kuna elimu ambayo ya vitu ambavyo anafanyaje anaikosa. Kwa hiyo pia ni kama anamdhulumu yule mtoto. Lakini kuna swala zima la kuzaa mtoto ambaye ana changamoto.
Unaweza ukazaa mtoto ana mdomo sungura, tuseme anakuwa na uwazi kwenye mdomo, anakuwa na mgongo wazi, au mtoto ana uzito pungufu na madhara mengineyo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ili kuweza kupata mtoto ambaye amekamilika, ni vizuri kuweza kuwahi clinic. Lakini kama nilivyosema, kuna mambo mengine ambayo anaweza kuyagundua, changamoto yoyote ambayo anaweza kuigundua kabla ya ile siku ya kabla ya siku ya kujifungua, anaweza kagundua na wakaweza kuweka appointment na daktari, wakaweza kumsaidia yule mama na kuokoa pia maisha ya mtoto. Na mengineo mengi ambayo labda anatakiwa afanyeje. Atapata pia elimu za chanjo ya mtoto, lakini pia yeye mama kuna chanjo anatakiwa awe ameipata kipindi kile chote cha ujauzito. Kwa hiyo tunamshauri huyo rafiki ambaye anapeleka taarifa kwa rafiki yake, amshauri tu, amuhimize kwa hii clinic, kwa sababu hizi kazi zipo, lakini akija kuzaa mtoto ambaye ana changamoto, ina maana hata huo uwezo wa kwenda kazini hata kuwa nao, atakuwa sasa ni muda wa kuanza kukimbizana hospitalini kwa ajili ya kumweka mtoto sawa. Lakini angeweza kuwahi, angeweza kujifungua salama, akajifungua mtoto ambaye yuko vizuri, akachukua ule muda wake wa maternity, akarudi kazini, kazi zikaendelea, lakini na yeye afya yake inakuwa iko salama na mtoto afya yake inakuwa salama.
Mhm.
Nikijibu swali la muulizaji na swali namba 2 ambalo linasema kwamba ukiwa unanyonyesha na bado kawa haujaanza kupata mshahara wako. Hii ni moja ya faida ambayo tunasema mama akiwa ananyonyesha, faida mojawapo ni kutopata hedhi kwa haraka.
Mm.
Lakini sasa na huwa tunasema ni njia mojawapo ya uzazi wa mpango, ila ina masharti.
Mhm.
Maana tusije tukasema hapa kina mama wakaichukua afu baadaye wakaja kuja kutulaumu baadaye. Tunatakiwa kweli tuwe ni wale wa mama tunaonyonyesha haswa. Kama baada ya kujifungua, mama mnyonyeshe mtoto wako miezi 6 ya mwanzo bila kumpa chochote. Na hii itatokana na nini? Kwamba mwezi wa kwanza ule baada ya kujifungua mama huo hujaona kweli siku zako. Sio kwamba umeona siku zako alafu ukaendelea ukaichukulia kama ni moja ya njia ya nini? Ya uzazi wa mpango, utabeba mimba. Tutakukuta tena leba kule.
Mm.
Na tunasemaje, tutajuaje kama wewe mama unanyonyesha haswa? Mtoto asikae zaidi ya masaa 2 bila kufanya nini? Bila kunyonya. Lakini kama wewe unanyonyesha unakaa zaidi ya masaa 2, hii haiwezi kufanya nini?
Mm.
Kuwa effective.
Mm.
Ehe. Lakini pia baada ya hapo, baada ya kumwanzishia chakula, mwendo ni ule ule. Tunanyonyesha kwanza, alafu ndo tunampa nini? Chakula cha nyongeza. Sio muda mwingi mtoto anafanya nini? Anakula chakula badala ya kufanya nini? Ya kunyonya. Tunasema hii itakula kwako.
Asante. Niendelee swali la tatu. Anasema anasikia kiu sana akiwa ananyonyesha.
Mimi tuichukue hiyo, tuichukue. Samahani kwa kukatiza, acha tusikie sauti ya huyu.
Sawa. Okay.
Hello?
Halo. Habari?
Habari yako?
Salama tu.
Naongea nani kutoka wapi?
Kwa jina naitwa Timo. Unaongea na Timo kutoka Mnadani.
Okay, karibu.
Na asante. Nashukuru kwa mada hii ya leo ambayo ya huyo dokta alikuwa anazungumzia kuhusu hiyo mada, na kiujumla pia kote studio hapo, ila nataka niulize au kujua kwamba kama mwanamke amechelewa akakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, ikaja ikagundulika kwamba huu ujauzito ni wa miezi 6 tuseme, alafu kwenda hospitali akasema kwamba mpaka mwezi wa 10 tarehe 6.
Punguza sauti ya redio yako, sauti zinajirudia ili tusikie vizuri ambacho unataka kufahamu, itakuwa bora zaidi. Ipunguze tu sauti ya redio yako, alafu uulize swali lako vizuri, utaeleweka.
Na sawa. Kwamba hivi huyu mke wangu mimi imejulikana ujauzito wa miezi 6, ila kwenda hospitali wakasema kwamba huu ujauzito ni kama unaochelewa, Ya baada ya miezi mpaka kama mwezi wa 10 tarehe 6 atakuwa tayari kwamba huyu mtu tayari yupo katika maandalizi ya kujifungua.
Mhm. Mm.
Je, hapo mimi kama mimi au nitaka kujua, je, hapo kutakuwa na madhara gani? Na hapo tunakutokea kwamba katika kupima katika ultrasound wakasema mtoto yuko vizuri. Je, ningetaka kujua kwa dokta.
Aya, asante, asubuhi njema.
Shukrani.
Sijalisikia vizuri.
Na pia unataka kujisikia? Aya, sawa basi rudia tena kutupigia swali lako
Yeah, pia mkiwa mnapiga simu msiweke sauti ya shida inaanzia hapo.
zinachanganya kidogo. Tupigie tena swali lako halijaeleweka hapa.
Tuendelee na kunyonyesha na akiwa anasikia kiu.
Okay. Ni kawaida.
Huyo hapo nadhani tumchukue huyo. Habari za asubuhi.
Naam, nasema hivi, mimi ni huyu ambaye nilikuwa nimetoka kukusha kuongea hapo.
Hapo unamsikia sasa?
Nimesema kwamba hivi ndio. Nimesema hivi kwamba ujauzito wa mke wangu umekaa miezi 6.
Ndio.
Akaenda hospitali akaambiwa kwamba baada ya mwezi wa 10 tarehe 6 uko tayari kujifungua.
Ndio.
Je, hapo kutakuwa na madhara au hakuna madhara? Ila baada pia hapo akapimwa katika ultrasound akaambiwa kwamba mtoto yuko vizuri na anaendelea vizuri, ila pia alishaanza kufanyiwa taratibu za matibabu kama kupewa vidonge vya kuongeza damu. Je, hapo kutakuwa na tatizo gani?
Haya, sawa. Umejaribu kumwelewa. Asante, asante, asubuhi njema. Kila la heri, tunakushukuru hapo.
Asante kwa swali. Naomba nimjibu kulingana na nilivyoelewa. Alivyogundua mke wake ni mjamzito na kwenda ni sawa, kwa sababu tulishasema kwamba muda wote ambapo mtu anagundua kwamba ni mjamzito anatakiwa aende. Na unapoenda clinic kule pia unapewa makadirio ya lini utaenda kujifungua, na nadhani ndio amepewa hayo makadirio kwamba mke wake atajifungua mwezi wa 10. Kwa hiyo mpaka hapo hamna changamoto yoyote, lakini hatakiwi kusubiri mpaka mwezi wa 10. Inatakiwa awe anaenda siku hata siku, na kila mwezi anatakiwa aende mara moja. Na katika huo mwezi anaambiwa kwamba utarudi tarehe fulani kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo nadhani hapo labda kuna kupishana kwa taarifa kwamba yeye akajua labda anatakiwa tu arudi kwa ajili ya kujifungua, lakini anatakiwa awe anarudi kila mwezi mpaka hapo ambapo atajifungua. Na hata kama amepewa vidonge, tuseme amepewa mwezi huu vidonge, anapewa tu vya kutumia ndani ya mwezi huo, hapewi mpaka hadi siku ya kujifungua. Na hata kama ultrasound inaonyesha yuko vizuri, bado anatakiwa aendelee kuhudhuria mpaka atakapojifungua, kwa sababu kule wanaendelea kufanya uchunguzi, labda kuna kitu chochote kinaweza kikajitokeza hapo kabla mama hajajifungua ili aweze kujifungua salama. Kwa hiyo ninakushauri baba pamoja na mke wako muendelee kwenda kliniki kila mwezi mpaka ambapo mtoto atazaliwa. Nifikie hapa.
Sawa, muda umekwenda kwelikweli na umeisha. Naona hapa, si ndivyo Emi? Una nini?
Sawa sawa sawa.
Haya, tukamilishe tulichoanza kukizungumza, alafu tupishe vitu vingine. Karibu.
Asante sana, tunashukuru kwa wakati mzuri ambao tumekuwa nao. Na tunatoa rai kwa wananchi wa Dodoma Jiji kwamba hizi huduma zinaendelea katika vituo vyetu vya afya, katika zahanati, katika hospitali zote elimu zinaendelea kutolewa. Zilikuwa zinaendelea kutolewa, lakini katika wiki hii zitakuwa zina msisitizo. Kwa mfano kama leo tunaenda kufanya uzinduzi katika kituo cha afya Ilazo, na tutafikia tamati katika hospitali yetu ya wilaya iko kule Nala. Na kauli mbiu kama ambavyo tulizungumza ni thamini unyonyeshaji, uweka mazingira wezeshi kwa ajili ya mama na mtoto. Kwa hiyo tunatoa rai kwa jamii Kusaidia mama kuweza kunyonyesha katika mazingira yoyote, iwe ni kazini, awe ni sokoni na penginepo. Kwa mfano, katika soko letu lile la pale Machinga, kuna sehemu kabisa, kuna chumba kimetengwa kabisa kwa ajili ya kunyonyesha. Kwamba labda wewe upo sokoni, labda Emi hapa ameenda sokoni ana mtoto wake ananyonyesha, anaweza akaingia kwenye hicho chumba, ama wale wa mama ambao wako pale wanaweza wakaingia kwenye kile chumba wakanyonyesha.
Mm.
Kwa hiyo ili mtoto yoyote asikose maziwa ya mama. Tunawashukuru sana.
Asante.
Na mimi ni kuwatangazia tu wakazi ambao wako karibu na Ilazo, kituo cha afya cha Ilazo, waweze kusogea pale. Huduma mbalimbali zitakuwa zinatolewa pale siku hii ya leo. Kuna elimu kama hii, kama watakuwa na maswali zaidi na zaidi, maana hapa kama tulivyosema kwamba muda hautoshi, lakini tukisogea pale Ilazo utakutana na sisi pale, utatuuliza maswali yote yanayohusiana na ishu ya unyonyeshaji.
Asante. Tumezungumza masuala mbalimbali wiki ya unyonyeshaji leo tarehe 1 mwezi wa 8. Ametuzungumzisha Alpha Fanuel pamoja na Win Elia White, wote hao ni maafisa lishe hapa Dodoma. Unyonyeshaji wa maziwa ya mama ndo ambacho tumekizungumza.